Uhali gani, ni kukaribishe kwenye kipindi cha Joto la CECAFA. Tunakupa ujoto ujoto kutokana na michuano hii ambayo inafanyika pale kwenye uwanja wa Lugogo Kampala, nchini Uganda. Mimi ni Pasco Kabombe nikukukaribisha, ambapo leo hii imepigwa michezo miwili na kesho kutakuwa na michezo mingine pia miwili itakuwa inapigwa kwenye uwanja huo huo mmoja. Na kila siku mara baada ya kutazama Mshike Mshike Viwanjani, unakutana sasa na wazee wa kazi, wazee wa ndima, kwa kuangalia mechi yenyewe, lakini na nje ya michezo, kwa maana ya kwenye mazoezi watu wanasemaje, tutaenda mpaka mitaani huko watu wanazungumziaje michuano hiyo, changamoto zikoje kutokana na hali ya hewa ya pale Kampala kwa sasa ni kipindi cha mvua hiki, na mambo mengineyo mengi ambayo yanazunguka michuano hiyo, sisi tutakuwa tukikujuza. Kama nilivyokuambia awali, mimi ni Pasco Kabombe, nitakuwa na wachambuzi wangu hapa, Rashid Saif pamoja na Michael Johnson Nguli. Kwa hiyo majamani, za
Kwema.
Salama kabisa.
tangu jana, joto la
Safi kabisa.
Salama kabisa.
jana ulijisikiaje joto la jana? Maana leo tunaongeza kidogo.
Jana ilikuwa joto lenyewe, lakini naona leo joto limezidi kidogo.
Joto litakuwa kubwa zaidi.
Leo joto limekuwa kubwa zaidi.
Tuanze kwanza na michezo yenyewe kwa ufupi tu, maana ilishachambuliwa kiundani. Tuizungumzie kwanza michezo ya leo, alafu tutajiunga na wenzetu ambao wako kule Uganda. Tukianza mchezo wa Eritrea na Burundi. Jana wakati tunaondoka hapa, ilipokuja ile msimamo tukasema kabisa, yani kwanza na kwanza Burundi anaongoza, anaburuza mkia kwenye kundi ambao kuna Djibouti na Somalia. Ile kauli mpaka leo imesimama. Pamoja na Burundi kucheza mechi ya pili, bado yeye anaburuza mkia kwenye kundi ambalo kuna Somali na Djibouti. Rashid.
Na Pasco, nakumbuka jana nilikwambia tumeona surprise kubwa sana kutoka kwa Somalia na Djibouti, the way ambavyo wameweza kucheza michezo yao. Yaani wameleta kitu tofauti kwenye CECAFA. Tulizoea ushiriki wao katika michuano iliyopita na michuano mingineyo nyuma yake hapo katika miaka ya karibuni. Unaona Somalia, Eritrea pamoja na Djibouti ndio walikuwa mataifa ambayo yanafungwa magoli mengi, ndio walikuwa mataifa ambayo yanaonekana ndio mataifa ambayo ni mchekea. Lakini angalia ladha ambayo Eritrea wameileta leo katika mchezo dhidi ya Burundi, ilikuwa ni ladha ya utofauti kabisa. Yaani inakuonesha sasa, tulisema kuna uwezekano surprise ambayo tumeipata kwa Djibouti na Somalia, Eritrea wakaileta nyingine zaidi. Na tumeona leo Burundi wamekutana na kitu ambacho hawajakitegemea. Eritrea wakiwa na damu changa, asilimia kubwa ni vijana, vijana ambao wanaonekana wamekaa kwa pamoja kwa muda mrefu, wakaweza kufunzwa, wakaelekezwa misingi ya kucheza soka, waweze kuliheshimu na kulipambania taifa lao. Wamelipambania leo, na umeona Burundi wamekutana na zahma nyingine, wanafungwa, na sio kufungwa, walizidiwa kwenye mchezo. Yaani Eritrea walitengeneza nafasi nyingi za wazi ambazo kama ungekuwa na umakini wa matumizi ya nafasi zile, basi leo tungekuwa tunajadili muda huo Burundi amefungwa goli nyingi zaidi zile ambazo amefungwa na Uganda. Lakini kilichotokea kinarudi kile kile kwa Djibouti. Ule uchanga wa wachezaji ambao wapo nao Eritrea, angalia nafasi kama hiyo ambayo imekoswa hapo, alafu anakuja mtu anamalizia rebound hiyo. Inakuonesha jinsi gani ambavyo wameshindwa kucapitalize na nafasi ambazo wamezipata, lakini wameonyesha surprise kubwa sana ambayo hatukuitegemea. Na hii ndio maana ya michuano ya CECAFA ya mara hii imekuwa bora sana, kila timu unatamani uiangalie.
Haya, kwenye mechi hiyo hiyo ya Eritrea na Burundi, Michael Johnson, jana nilikuuliza swali na ukanijibu. Na leo nalirudia. Mwalimu wako wa timu ya taifa ya Burundi anakwama wapi?
Niyungeko.
Niyungeko. Niyungeko anakwama wapi?
Niyungeko shida yake moja ni kwamba anabadilisha sana kikosi. Yaani kikosi cha Burundi kimekuwa kinabadilika mara kwa mara. Hiyo nao pia ni changamoto kwake. Ni mwalimu ambaye sawa, rekodi zake kidogo zimeanza kuwa mbovu kwa sababu ameshatolewa kwenye CHAN, ametolewa kwenye AFCON. Ni vitu ambavyo sio vizuri sana kwake. Lakini ni mwalimu ambaye Na kombe la dunia alitolewa, nakumbuka alifungwa na Morocco pale nyumbani.
Ametolewa CHAN na World Cup qualifier.
Bado kuna changamoto kwake kwa sababu kikosi kinakwenda kinabadilika, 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 kinabadilika. Mfano ukiangalia hao Eritrea hao ndio wale waliokuwa wengi under 20 kwenye yale mashindano hapo Kampala. Na wamekaa takriban inakaribia mwezi pale Kampala. Kwa hiyo mazingira wanayajua, lakini pia ni timu ambayo ilifika nusu finali, walitolewa na Kenya, walifungwa goli 1-0. Kwa hiyo ile timu ndio ile ile asilimia kubwa ndio hii ambayo tunaiona sasa hivi Eritrea. Kwa hiyo ndio maana pia unaona hata maelewano yapo. Kuna vitu wanakosa kwa sababu bado ni vijana, wengine bado ni vijana wadogo, lakini kuna kitu unakiona kwamba baada ya misimu miwili mitatu au miaka miwili mitatu kuna timu ambayo itakuja kufanya vizuri zaidi. Lakini kwa Niyungeko, mabadiliko ya timu. Leo atacheza Cedric Hamisi, kesho Atacheza labda mchezaji mwingine, yaani kikosi kinakuwa kinakwenda kinabadilika. Leo hiyo katika mashindano haya 90% ya wachezaji hawapo. Kwa hiyo amekuja na wachezaji wengine, anaingiza falsafa zingine na tayari yuko kwenye mashindano. Ni ngumu sana kuweza kuleta wachezaji wengine tofauti na kuja kuwaambia tunafanya hivi tunafanya hivi na ukapata mafanikio pale pale au ukapata mazao pale pale. Kwa hiyo lazima pia uanze kuingiza hizo falsafa. Kuna wachezaji ambao unaposema kina Sadio Berahino, akina Berahino, akina Sadiki Hamisi ni wachezaji ambao tayari wameshakuwa, yani wameshapevuka. Kwa hiyo ni wachezaji ambao hata ukiwaleta hapa ukiwaambia jamani leo tunatumia 442.
Michael, kinachoonekana sasa hapa na Rashidi pengine unaweza ukafafanua. Kinachoonekana huyu mwalimu anafanya vizuri akiwa na full squad inayocheza nje, lakini ndani amekwama kwa sababu kwa kutumia wachezaji wa ndani amecheza michezo mitatu na ameondolewa. Yaani kwenye chani michezo miwili au Mwandawai kafungwa na Uganda. Amekuja kwenye CECAFA michezo miwili kutumia wachezaji wa ndani yote kafungwa. Kwa hiyo kwa maana wachezaji wanaocheza Burundi kocha kikosi hana.
Kikosi anacho, ila kikosi chenye ubora wa kutoa ushindani ambao wachezaji wa nje wa Burundi wanaocheza nje ya ligi ya Burundi wanachotoa, ushindani ambao wakija wanautoa ama quality ya ubora ambao wanautoa wakija wale na hao ambao walikuwepo ndani ni utofauti, kwamba huo wa wachezaji wa ndani umekuwa mdogo, na hii inaashiriwa zaidi na ubora na thamani ya ligi ya Burundi. Yaani ukizungumzia miongoni mwa ligi ambazo hazifanyi vizuri, yani hazina ubora kwenye Afrika Mashariki ni ligi ya Burundi, na ndicho ambacho kinachoonekana hapa kwamba asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanacheza ndani ya ligi ya Burundi wameshindwa kutoa quality ambayo tulikuwa tunaihitaji, maybe wangeitoa, tofauti na Uganda, tofauti na Kenya, tofauti na Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukamlaumu sana Liungeko, lakini muda ambao shirikisho, Wizara ya Michezo ya Burundi wakae watazame jinsi gani wanaweza wakaboresha ligi yao.
Ligi ya ndani.
Mwisho wa siku wale wachezaji ambao wanatoka nje wenye ubora na wachezaji ambao wanatoka kwenye ligi wakikutana wawe na ubora ambao hautofautiani sana, lakini kinachotokea hawa wachezaji ambao wanatoka nje na wachezaji ambao wanatoka ndani ubora wao unatofautiana kwa asilimia kubwa sana, na ndio maana unaona wakikutana na michuano ambayo inashirikisha wachezaji tu wanaocheza ndani kwenye ligi yao wanakutana na kitu cha tofauti, wanaperform vibaya.
Naam.
Kwa hiyo haya ni matunda ya ubovu wa ligi yao.
Twende kwenye mchezo wa pili ambao mapema leo hata jana tulivyozungumza ilikuwa ni kwamba Uganda atashinda magoli ngapi? 5, 7, atashinda kakosa kosa angalau 4, lakini tena kwa Somalia ambayo ilionekana kuzidiwa na Djibouti. Lakini kilichotokea leo ni pongezi zinamwendea Allan Okello, lakini kiukweli haikutegemewa Uganda kupata ushindi mwembamba. Michael.
Ni kweli Kabombe, kwa sababu tangu jana au ulikuwa ni mechi ukiiona tu kwenye karatasi unajua kabisa Uganda anashinda. Kinachokwenda kutokea ni kwamba atashinda goli ngapi. Na wengi pengine walikuwa wanafikiri labda pengine angeweza kushinda goli 4, 5 kwa sababu ya Djibouti, kwa sababu ya Somalia ambaye hakuwa na mchezo mzuri dhidi ya Djibouti. Ndio maana nikasema, nakumbuka jana pia uliuliza kwamba ni timu gani ambayo inaweza pia ikawa bingwa. Nikasema ni ngumu sana kutoa majibu kwa sababu timu zinakwenda zinabadilika. Pamoja na Somalia wamepoteza kwa goli 2-0, lakini wameimprove kwa kiasi kikubwa sana. Wamecheza mpira mzuri. Kizuri ni kwamba waliingia kwa nidhamu, na unaweza kuona pia hata ile plan A ya Uganda kwa maana ya kutengeneza nafasi ndani ya penalty box na kuweza kufunga imefeli. Goli zote ambazo zimefungwa, wanasema plan B ya mchezaji. Ndio faida ya kuwa na mchezaji ambaye anaweza akafanya kitu tofauti na kile ambacho kama timu inakifanya. Kwa sababu mnapokuwa kama timu mnapanga mtengeneze nafasi muweze kufunga. Lakini goli ambazo anafunga Okello ni goli ambazo unaona sasa huyu ndio tofauti kati ya Okello na wachezaji wengine, au kwa nini Okello yuko hapo leo kwenye kikosi na anacheza. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba Somalia walikuwa wako vizuri, na kinachowasaidia Somalia ni kwamba wachezaji wengi wa Somalia wanacheza nje. Ukiangalia kikosi chao chote, nafikiri wamewaita wale watu wao wanaocheza nje. Kuna watu wanacheza Sweden, kuna watu naam, kuna ya
Lakini pia kuna Wasomali wengi Kampala, maana walijaa uwanjani sana, karibu walikuwa wengi kuliko hata washabiki wa Uganda ambao wako nyumbani kabisa.
na unajua kwa Somalia kuona timu yao inacheza kama hivi, wao kwao ni kama sherehe. Kwa sababu unajua kwao mazingira kidogo kuona mechi kama hizi kidogo inakuwa ni changamoto.
Magumu.
Kwa hiyo wao kwenda kwenye mashindano kama hivi inakuwa ni jambo kubwa zaidi kwao. Na hata ukiangalia pia hata wachezaji wao waliokuja wengi wanatoka nje. Kuna wachezaji wanacheza Sweden, Marekani, wengine wako Norway, wengine wako Ujerumani, wengine wako England wanacheza, lakini ni wachezaji ambao wanaonekana bado wako kwenye zile timu ambazo za chini chini.
Za chini chini wasingeruhusiwa katika kipindi kama hiki kwenye ligi kubwa kubwa.
Naam.
Na Pasco, yani ukikaa mpaka sasa hivi ukianza kuassess mchezaji gani ambaye amekuwa bora kwa upande wa Somalia, basi utamtaja mlinda mlango wao Said Awais. Yani pamoja na magoli mawili ambayo amefungwa na Alan Okello tokea mchezo wa Djibouti, kumbuka alifanya saves nyingi sana.
Ndio.
Na mchezo wa leo amefanya saves nyingi sana. Yani kuna kitu ambacho kinaonekana, lakini naamini mwalimu wa Uganda Jonathan akikaa akitazama jinsi ambavyo timu yake anahitaji icheze na magoli ambayo amefunga leo, atasema tumekutana na timu ngumu zaidi kuliko ambayo tulikutana nayo mchezo uliopita dhidi ya Burundi. Yani ile setup ya magoli yao ambayo tuliyazoea kuwa wanatengeneza Uganda, leo wameyakosa. Wametegemea uwezo wa mchezaji binafsi ndio wameenda kupata kuondoka na alama tatu. Ndio maana mwalimu hakufurahi ile sana, alijua kweli anahitaji alama tatu, lakini kuna vitu amevifundisha ndani ya uwanja hajaviona. Kilichotokea ni uwezo wa Okello kwenda kushoot na akafunga. Lakini so far ndio kubwa utofauti wa mchezaji mmoja mmoja na kati ya Uganda na Somalia ndio ambao umeenda kutofautisha matokeo, lakini Somalia wamecheza vizuri sana leo kuliko mchezo uliopita dhidi ya Djibouti.
Kwa kufunga kwenye kundi hili la A, tunaiona nafasi ya Burundi. Niliuliza jana tukasema mapema sana. Kacheza leo. Tunaiona nafasi ya Burundi.
Nafasi kwa sababu bado wana michezo miwili.
Michezo miwili.
Wanacheza michezo miwili
Mchezo dhidi ya Somalia na Djibouti.
Somalia na Djibouti.
dhidi ya Somalia na Djibouti. Kama wanaweza wakapata point 6 na ikategemea sasa matokeo ya timu zingine,
Eritrea watafanyaje huko?
naam, inaweza pia bado nafasi wanayo. Kwa hiyo bado ni mapema sana kusema kama Burundi moja kwa moja ameshatoka. Labda pengine tusubiri sasa mechi ijayo na inayofuata, kwa maana zile mechi mbili zilizobaki, pengine tunaweza tukapata sasa nini ambacho tunaweza tukazungumzia hapo. Lakini bado wana kazi kubwa sana. Bado wana kazi kubwa kwa sababu licha tu ya kupoteza mchezo bado hawachezi vizuri. Yaani unajua kuna wakati timu inacheza kama leo tunavyozungumza Somalia. Somalia wamefungwa na Uganda. Lakini Somalia wamecheza mpira. Unaona kabisa kwamba timu inacheza na kuna baadhi ya changamoto ambazo zilikuwepo kwenye mechi dhidi ya Djibouti leo wamezifanyia kazi. Lakini Burundi ni ile ile. Mwanzo walifungwa na Uganda, tukasema pengine ubora wa Uganda dhidi yao, lakini Uganda wako nyumbani pia, unapocheza na mwenyeji wakati mwingine huwa inakuwa ni mazingira ni magumu. Leo tena amekuja kucheza na Eritrea, timu ambayo ilikuwa haipewi nafasi, anakuja anafungwa. Hapo sasa unaweza ukaanza kuzungumza kwamba Burundi ni timu ambayo ina changamoto 1 2 3, kwa sababu tulitegemea kabisa kwamba baada ya mchezo wa kwanza kupoteza, mchezo wa pili wangeweza kupata matokeo. Lakini na timu yenyewe pia ambayo wamekwenda kukutana nayo haikuwa inapewa nafasi. Kwa hiyo kidogo kuna mashaka kwamba nini ambacho kinaweza kwenda kutokea katika mchezo wa tatu, ingawa ni mapema sana kusema kama wanaweza wakaenda katika hatua inayofuata ama la.
Una cha kujazia hapo?
Mi 30% kufuzu, 70% kutofuzu kwa Burundi.
Asilimia zako nimezielewa. Wewe ulikuwa na asilimia zozote kwa Burundi?
Mi subiri mechi ichezwe. Yaani ni ngumu sana kuzungumza kwa sababu kidogo kumekuwa na
Mpaka ishachezwa eh? Hata hivyo kabakiza mechi ambazo si rahisi lakini si ngumu hivyo.
50-50.
Sasa kama ameshindwa kupata matokeo dhidi ya Eritrea au Djibouti na Somalia, nao sio rahisi hivi nao.
So Eritrea tu, Eritrea under 20.
Na mpira huko hivyo kwamba kwa sababu ulishindwa kumfunga fulani, huyu unaweza usipate matokeo. Kwa hiyo nafikiri wanaweza wakafanyia kazi changamoto.
Asante sana Rashid Sefu pamoja na Michael Johnson Nguli. Bado tuko kwenye joto. Ilikuwa ni joto la kundi A. Sasa tuje kwenye joto la kundi B, lakini hili kwa sababu kundi hili halijacheza, tunaangalia joto, anatupaje joto lao kutoka nje ya pitch. Kuna nini hapa? Unajua kule kuna watangazaji wenzetu wengi, yuko Patrick Nyembela, yupo Thabiti Zakaria, yuko Timzo Karugira kule, yuko Baraka Mpenja, yuko Peter Otai, wako wengi. Lakini hapa tunajiunga na Hassan Dilunga ambaye pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na hapa pia yuko kwenye Kilimanjaro Stars. Yeye anaelezea mchezo alafu anawaoji na wenzake Eliuta Mpepo, anaongea na kocha Mgunda kuwauliza na wao wameonaje mchezo huo. Kwa hiyo moja kwa moja sasa twende kwa Hassan Dilunga HD, atupe maoni yake na wahoji wenzake wanasemaje kutokana na kipigo cha mwanzo na mechi dhidi ya Zanzibar.
Jana mchezo wetu wa kwanza ambacho tunashukuru tumetoka salama. Kwa bahati mbaya tumepoteza mchezo wa kwanza, sio malengo yetu, ni imekuwa nje ya uwezo wetu, lakini ndo football. Tunajipanga kwa mchezo ambao unakuja tuweze kufanya vizuri ili mradi tuendelee katika mashindano. Najua Watanzania wengi wanatuamini, wanatuangalia. Wasikate tamaa, tunajua nini wanahitaji, tutapambana ili tuweze kufanya vizuri. Hapa nilipo nipo na Steka Eliuta Mpepo.
Tumsikie naye anasemaje kutokana na mchezo wa jana na michezo inayokuja. Eliuta Mpepo, mambo vipi?
Poa, vipi hali?
Poa, salamu.
Fresh fresh.
Pole kwa pamoja kwa mchezo wa jana.
Ah, shukran. Ndo mpira ulivyo.
Ya, unawaahidi nini Watanzania ambao wapo nyuma yetu wanatuangalia na kutusikiliza?
Siku zote mchezo wa kwanza kwenye mashindano kama haya ni muhimu sana sana sana, lakini kupoteza kwetu mchezo wa kwanza haimaanishi kwamba ndo tumetoka kwenye mashindano. Tumeyaona mapungufu yetu kama wachezaji, lakini pia walimu wameona mapungufu yetu kama wachezaji pia. Kwa hiyo kikubwa ni mchezo unaofuata, tutafanya kila liwezekanalo ndani ya uwanja ili tuweze kushinda.
Aya, asante kwa interview yako nzuri. Hapa tulipo pia tupo na kocha wetu mkuu Bwana Juma Mgunda. Teacher za size.
Safi, hali yako mchezaji?
Salama salama. Vipi hali?
Alhamdulillah.
Nashukuru tumefanya mazoezi salama kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Ndio.
Najua tumepoteza mchezo wa jana, lakini haikuwa malengo yetu. Kwa hiyo unawaahidi nini Watanzania kutokana na mchezo ambao unakuja mbele yetu kesho?
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba jana tumecheza mechi yetu pamoja na kupoteza, lakini wachezaji wote wamemaliza salama na leo tumetrain salama, we mwenyewe ukiwepo. Hiyo peke yake inaashiria kwamba tayari tuko tayari kwa ajili ya kushindana mchezo wa kesho. Naamini kabisa mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu, ni mchezo ambao utakuwa na ushindani, lakini kwa kuwa tunahitaji matokeo kesho, naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu inshallah, jinsi tulivyojipanga tutapata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Amina inshallah, amina inshallah. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuamshe vyema hiyo kesho tuweze kufanya vizuri. Nipo na fullback ya Kagera Sugar hapa, wa Tanzania huyu. Inakuwaje hoja?
Da, safi vipi ndugu yangu?
Poa, pole kwa mchezo wa jana ambao tumepoteza, na imani ya kuwa matarajio yetu na malengo yetu.
Kweli namshukuru Mungu kwanza kwa kumaliza mechi jana salama, na ni pigo kwa Watanzania wote ambao tumelipata, lakini wasijali, ni mpira. Mpira una mambo matatu, kuna kushinda, kufungwa na draw, lakini haikuwa dhamira yetu kupoteza, lakini ni moja ya mchezo.
Nashukuru sana, asante. Kikubwa anaweza kuwaahidi Watanzania kwamba vizuri kwamba tumeamka leo asubuhi, tumefanya mazoezi yetu, tumefanya recover vizuri, kiujumla wachezaji wote wako vizuri na tunaongea wenyewe kwa wenyewe na tuna malengo mazuri kwenda katika mchezo wa kesho, na imani Watanzania watafurahi. Hatutoweza kukubali kuishia hapa ambapo yani tufike tu katika mashindano tutoke, hapana. Tutajitahidi kesho tuweze kushinda ili mradi tusonge mbele katika mashindano.
Sana Hassan Dilunga HD, nimekupata vizuri. Huyo ni sasa kusema mwenzangu wakati ni mchezaji, lakini ndo yeye nilijiunga naye Hassan Dilunga akichambua pamoja na kumhoji mwalimu. Aliongea na Eliuta Mpepo kwanza, akaongea na mwalimu Juma Mgunda, alafu akamalizia na Mwaita Gereza, beki wa kulia wa timu ya Kagera Sugar. Lakini ukisikia tu Mwaita Gereza unaona hili jina la Tanga Tanga hivi. Tumesikia mwalimu alichozungumza, tumemsikia Hassan Dilunga, Eliuta Mpepo, wote wana imani, lakini Dilunga kamalizia vizuri kwamba haiwezekani tukaja alafu tukaondoka tu hivi hivi, angalau hata hatua za mbele mbele
Ya, wanaelewa kiu na matazamio ya Tanzania, hasa wa Tanzania bara ambao wapo huku, kitu gani ambacho wanakihitaji kutoka kwenye timu, mafanikio, commitment yao ndani ya uwanja na kitu ambacho wanaweza wakakitoa. La bahati mbaya sana katika mchezo uliopita dhidi ya Kenya hatukucheza vizuri. Kilimanjaro hakucheza vizuri sana na yes, dhidi ya bingwa mtetezi, na mwalimu ameweza kulitambua hilo.
dhidi ya bingwa mtetezi.
Kwa hiyo tayari anachokizungumza Hassan Dilunga kuna kitu amekimaanisha, yani hicho ambacho amekizungumza Watanzania wanataka kukiona ndani ya uwanja, kwamba tunaingia ndani ya uwanja kuonesha kwamba hatujaja tu kuja kutalii alafu tunaondoka, tumekuja kuja kutafuta kitu. Na haitakuwa historia nzuri kuona michuano iliyopita ambayo Zoo alitolewa na Zanzibar, ambao tunasema ndio baba mmoja mama mmoja tu, tunatofautiana ndio hivyo majina, kwamba walitolewa na Zanzibar lakini walikuwa wanahitaji kuja kufanya kitu. This time nafikiri wanahitaji kufanya kitu, na unajua mchezo wa kesho ndio unaweza kwenda kuamua hatima ya Kilimanjaro Stars. Kama wanapoteza, maanake automatically huenda wakawa wamejitoa moja kwa moja kwenye michuano.
Baba Jeni
Wanarudi, yani wakishafungwa kesho basi shughuli itakuwa imeisha.
Kwa hiyo ni mchezo ambao ni do or die. Zanzibar kuna kitu anakihitaji, Kilimanjaro Stars kuna kitu anakihitaji, na siku zote unajua huu mchezo haukuwa mchezo rahisi. Yaani ni mchezo ambao unauona kabisa mara zote wanapokutana unakuwa si mchezo rahisi, na bahati nzuri ama bahati mbaya sana kwa timu zote, kila wachezaji wengi wanajuana. Yaani hawa kina Faisal, kina Makame, kina Mudathiri haya, ukija huku
Banka, Dula, Sebo, wote wanafahamiana.
Sebo, ukija kuwatazama huku akina Mkude, Dilunga, Kevin Yondani, Mwamnyeto wanafahamiana vizuri, wanakutana kwenye ligi mara kwa mara. Kwa hiyo kila mtu anamjua huyu udhaifu wake huu, bora wake ni huu. Kwa hiyo kutakuwa na hali ya ule kamiana, huyu leo tutawafunga na wao tutawafunga. Huenda tukashuhudia katika mchezo bora wa michuano, huenda tukashuhudia mchezo bora wa michuano kesho kati ya
Au kinyume chake kama watapaniana kupita kiasi.
au kinyume chake tukashuhudia pia mchezo mbovu kama watakamiana kupita kiasi. Lakini at the end of the day wafahamu wao ni ndugu. Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars wote ni ndugu.
Si dakika 90 kisha watazunguka kuti ukuti kama wale, lakini dakika 90 pale undugu hamna.
Mwisho wa siku wanakutana kwenye Taifa Stars. Kwa hiyo lazima wakae, waungane, wacheze mpira fair, atakayeshinda ameshinda, mchezo ukimalizika mambo yaendelee kuendelea, lakini sio kila mtu apanie kwenda kumuumiza mwenziwe ama hivi, ama wacheze mpira kwa maana mwalimu alivyoelekeza na katika njia ambazo zitakuwa nzuri, kwa sababu mwisho wa siku hao wote ni wachezaji wa Taifa Stars.
Michael Johnson, kwa ulichokisikia hapo kwa Dilunga, kwa Mwalimu Mgunda, unachokuongezea? Umemsikia Mwaita Gereza hapa anaonekana kila alivyokumbushwa mechi ya jana anasikitika, maana alikuwa yeye alianza akacheza dakika zote 90.
Yeah, na ni mechi ambayo kama matokeo yangekuwa mazuri pengine tungeweza kuzungumza vitu vingine tofauti. Na unajua wakati mwingine pia hii ni nafasi yake amepata kuweza kucheza. Unakumbuka hawa ni wachezaji ambao Mwaita Gereza, yes, Mwaita Gereza.
Mwaita Gereza unamaanisha?
Kwa hiyo ni mechi ambayo huwa anaamini, unajua ukipewa nafasi kwenye timu kama hivi unatakiwa uperform kwa kiwango kikubwa sana, na moja ya performance lazima timu iwe imeshinda. Kwa hiyo sasa unapokuwa unacheza alafu timu inapoteza, maana yake ni kwamba sasa leo nimepewa nafasi ya kucheza alafu timu inapoteza, kuna hali fulani huwa inapotea, kuna morali fulani huwa inapotea, lakini ukimsikiza anavyozungumza maana yake ni kwamba yaliyopita yamepita na wamejipanga kwa ajili ya mechi ijayo. Lakini ukimsikiza pia mwalimu ameshindwa kwenda moja kwa moja kwamba nini ambacho kitatokea kesho, na ndio kitu ambacho nitegemea kutoka kwake, kwa sababu lazima umheshimu mpinzani.
Ndio.
Lazima umheshimu mpinzani, lakini pia unaenda kwa mpinzani ambaye hajapoteza. Bara wamepoteza, Zanzibar wamepata sare. Ukizichukua hizi timu ukiziweka hapa, maana yake ni kwamba Zanzibar kidogo wao tayari wana pointi moja, sio sawa na Bara ambaye hana kabisa.
Ambaye hana kabisa.
Lakini wakati huo pia kumbukumbu pia kule Kenya Bara walifungwa na Zanzibar. Kwa hiyo kuna hiyo, yani ni mechi ambayo inakumbushia vitu vingi sana kwamba undugu ni ndugu, lakini pia hizi dakika 90 itabidi kwanza tufanye hii kazi ambayo imetuleta hapa, kwa sababu kwangu mimi naona kabisa kwamba sawa, pamoja na kwamba yoyote atakayeshinda kwangu mimi ni sawa, lakini bado kuna hitaji la kuendelea na mashindano. Kwa Zanzibar wanaona kabisa kwamba tulikosa pointi 3 dakika za mwishoni mechi dhidi ya Sudani, tunatakiwa tuje yale makosa ambayo tuliyafanya kule tukapata sare badala ya ushindi, tuyarekebishe au tuyafanyie kazi na tuweze kufanya vizuri. Bara tulipoteza dhidi ya Kenya, mechi ambayo kimsingi unaona tulicheza vizuri, kuna baadhi ya maeneo hayakuwa sawa, lakini wameshafanyia kazi. Nani ambaye tunaweza kupata matokeo? Na ukifikiria pia kwa Bara ni mechi yao ambayo wanatakiwa washinde, hakuna option nyingine zaidi ya kushinda, na wakipata sare itabidi wasubiri mechi ya mwisho ambayo itakuja kuamua. Kwa hiyo ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu, yani kila mtu anataka kuangalia hii mechi nini ambacho kinakwenda kutokea. Lakini kwa Bara bila shaka naona bibi binafsi naona hata rekodi zao kwa CECAFA ambayo inaandaliwa Kenya kidogo imekuwa sio nzuri. Yani rekodi za Tanzania Bara wanapokwenda Uganda kidogo hiyo rekodi imekuwa yani sio nzuri. Kwa lakini bado sio kwa maana kwamba sio nzuri kwa maana kwamba wataenda kupoteza, hapana. Yani sasa ndo wanatakiwa wapambane, wabadilishe kile ambacho watu wengi wamekuwa na mitazamo nacho.
Haya, kabla tujaenda kwenye break kidogo, kesho kuna michezo miwili. Kwa hiyo Zanzibar ndio hiyo na bara tumeongea kiundani, lakini Sudani unawaona wakitoka kwa Kenya kwa namna walivyocheza na Zanzibar na sasa wanaenda kukutana na Kenya. Rashid?
Ni mechi ngumu, yani si rahisi kumpoint kwamba Kenya anaweza kwenda kushinda mchezo ama Sudan anaweza kwenda kushinda mchezo. Zote ni timu ambazo zimeingia na lengo la kwenda kutafuta kitu. Kenya wamekuja kwa lengo la kwenda kutetea ubingwa wao ambao waliupata mara ya mwisho 2017 wakati CECAFA ikifanyika, lakini ukiwatazama pia Sudan wamekuja na determination hiyo, kuna kitu tunakitaka. Ndio maana hata ukiutazama mchezo wao dhidi ya Zanzibar, wakati wapo nyuma kwa goli 1-0, walikuwa wanafanya kila njia, ile spirit yao kupambana, kutafuta njia ambazo wanaweza wakasawazisha. Unaona kabisa ni timu ambayo imekuja na determination, si ya kwenda kushiriki kwamba iambiwe Sudan nayo ilishiriki CECAFA mwaka 2019, nayo imekuja kwa ajili ya kushindana. Sasa hiyo inaongeza ugumu wa kundi. Sudan anafahamu akimfunga Kenya anakuwa amejitengenezea asilimia 80 za kufuzu. Kenya anafahamu akimfunga Sudan anakuwa amefuzu tayari. Kwa hiyo hizi situation zote mbili zinaufanya mchezo uwe mgumu. Kwangu sipi timu yote nafasi, naona 50. Sudani ana 50 ya kushinda, Kenya ana 50 pia ya kushinda.
Michael Johnson Nguli, wewe unawapaje?
Ni ngumu. Ni ngumu kusema nani anakwenda kushinda, ingawa Kenya kama anaonekana yuko mbele kidogo, lakini bado yani wanasema kwa sababu ni timu ambazo zinakwenda zinabadilika. Yani ni timu ambazo zinakwenda zinabadilika. Kwa hiyo huwezi jua Kenya kesho ataingia na approach gani ambayo inaweza ikafanikiwa, na ni ngumu pia kusema Sudan wanaweza kaingia pia na approach gani ambayo inaweza ikafanikiwa. Kwa hiyo ni mechi ngumu, na hasa kama Rashid alivyosema kwamba kila timu inaona kwamba nikifanya hivi naweza nikaenda. Kwa hiyo Sudan nao pia wanaona uwezekano wao kwenda katika hatua inayofuata upo, lakini pia Kenya wanaona kabisa kwamba tukishinda hii mechi tayari tunakuwa tumesha kwenda katika hatua inayofuata.
Shukran sana Michael Johnson pamoja na Rashid Saif. Bado tuko hapa kwenye joto la CECAFA, tunaendelea kukupa ujoto joto wa mambo yanatokea. Nikwambie tu hapa tutakwenda kwenye mapumziko, tukirejea nataka uweze kutambua tu kwamba ule uwanja ambao unachezewa pale Kampala wa Lugogo, timu nyingi ziko pale na zote zinafanya mazoezi hapo hapo. Ikiwepo leo kumetokea kituko mapema asubuhi ambapo Sudani walibidi wafanye mazoezi nusu uwanja, nusu uwanja wanafanya mazoezi bunge la Tanzania. Ilikuwaje? Tutakupatia hiyo kidogo. Lakini pia mwenzetu Thabiti Zakaria ametembelea kambi ya timu ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, na amezungumza, kuna majeraha kadhaa, dokta amezungumza, yote hayo utayapata, lakini kwa sasa tunaenda tukapata mapumziko mafupi alafu tutarejea. Tumerejea mara baada ya kwenda mapumziko mafupi hayo, na sasa tunaendelea na joto lile la CECAFA. Joto la CECAFA tukiwa tunaendelea. Mimi ni Pasco Kabombe ambaye tuko tangu jana leo na tutaendelea panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu mpaka tutakapofika siku ya fainali. Kila siku mara baada ya kutazama mshike mshike viwanjani, tunakutana hapa, tunakupa joto kidogo, nini kinaendelea nje ya dakika 90 za michezo ile ya CECAFA, huku pembeni pembeni kwenye mazoezi nini kinatokea. Na bado niko na Rashid Seif pamoja na Michael Johnson Nguli. Bana, tumerejea sasa. Kabla hatujaenda kwenye kile ambacho niliwaahidi watazamaji, kwanza tuangalie msimamo kundi A, kwa sababu tayari leo ni siku yao ya pili, wanaita match day 2. Tupate msimamo wa kundi A kwa jinsi ambavyo unasimama baada ya michezo miwili ya leo ambapo Eritrea walishinda dhidi ya Burundi pamoja na Uganda kushinda mbele ya Somalia. Msimamo ndo uko hivi: Uganda wanaongoza pale, Eritrea wanafuatia, pamoja na kwamba wamecheza mchezo mmoja, wanafuatia Djibouti, alafu Somalia na Burundi hali ndio tete, pamoja na kwamba wamecheza michezo miwili miwili, lakini wenyewe ndo wanaburuza mkia, lakini Burundi ndo hali ngumu zaidi. Picha inakujaje pale Michael kwa msimamo huu?
Bado ni ukiangalia Uganda unaweza kumpa nafasi kwa sababu tayari ameshakaa sehemu nzuri, lakini Eritrea bado kuna jambo inabidi afanye ili aweze kujihakikishia, lakini pia na hajacheza na Uganda pia, mechi ngumu hiyo kwa sababu anakutana na timu ambayo ni ngumu kimsingi, na unaweza kuangalia pia anakuwa Djibouti labda pengine, lakini unaona kabisa kwamba mazingira yanaonyesha kabisa kwamba kama Burundi na Somalia wanaweza wakapambana vizuri, na inawezekana pia wakaja wakapita, lakini timu ambayo unaweza kaizungumza ni Uganda peke yake kwenye hilo kundi kwamba inaweza ikaenda katika hatua inayofuata.
Maana hajacheza na Uganda. Unacha kuongeza hapo kwenye msimamo wa kundi?
Mimi Burundi siwapi nafasi kubwa sana. Vile vile asilimia 30 kufuzu, 70 kutofuzu.
Maana mcheza miwili wamepoteza yote. Japo hujataka kuweka kwamba kuna miwili kwamba hiyo 50 kwa 50 umeona wacha tuchukue na hizi 20 tujazie huku. Sawa. Sasa kwenye uwanja bana ule wa Lugogo pale Kampala Uganda, ambapo ndio michezo yote inafanyika kuanzia saa 7 ile mpaka wanamaliza saa 12 michezo yote miwili. Kumetokea na mwingiliano wa ratiba ya watu kufanya mazoezi pale. Sababu ni nini? Nini kimetokea? Mwenzetu Thabiti Zakaria Chumwi Zaka za Kazi yuko pale Kampala. Yeye anakuja kutueleza ni nini hasa kimetokea kwenye uwanja huo wa Lugogo mpaka mazoezi kidogo inabidi watu wagawane uwanja. Zaka.
Hii inaitwa Invasion Kampala, kwa maana kwamba ndani ya wiki mbili hizi Kampala imeshuhudia mashindano mengi yakifanyika kiasi kwamba viwanja vimezidiwa.
Hapa mashindano ya CECAFA ya 2019 yanafanyika, lakini pia yanafanyika mashindano ya wabunge Afrika Mashariki. Hivi karibuni yametoka kumalizika mashindano ya serikali za mitaa Afrika Mashariki, na timu zote hizo za kutoka Afrika Mashariki zinabidi zifanye mazoezi katika viwanja vya hapa hapa Kampala, na vinabidi vicheze mechi katika viwanja hivi vya Kampala. Huu ni uwanja wa Lugogo ambao mashindano ya CECAFA yanafanyika na mechi zote zinafanyika hapa. Unavyoona hapa upande wangu wa kulia, hii ni timu ya wabunge ya Tanzania ambayo iko hapa kwa ajili ya mashindano ya Afrika Mashariki ya mabunge, na wanafanya mazoezi katika uwanja huu. Na wakati wakiendelea na mazoezi, upande wa kushoto ni timu ya taifa ya Sudan ambayo inashiriki mashindano ya CECAFA, imekuja hapa pia kufanya mazoezi na wanatumia uwanja huu. Kwa hiyo imebidi wagawane kwa sababu mji umezidiwa, viwanja havitoshi, timu zingine zinafanya mazoezi katika viwanja vingine. Tunapoongea hapa, Zanzibar wanafanya mazoezi katika uwanja wa Munyonyo ambao umejengwa na Bayern Munich. Timu nyingine Burundi wanafanya mazoezi katika uwanja wa Nambole. Timu zote zinazoshiriki mashindano haya zinafanya mazoezi katika viwanja hivi. Kwa hiyo Kampala imezidiwa, kuna viwanja vichache, inabidi hapa sasa wagawane. Na asubuhi Kilimanjaro Stars walikuwa hapa, bahati nzuri wao walikuwa peke yao, na kabla ya wao timu nyingine ilikuwepo hapa ambayo ilifika mapema zaidi saa 12 kwa ajili ya mazoezi, na ratiba imekuwa ngumu, na hivi ndivyo hali ilivyo. Ni tofauti kidogo na Dar es Salaam kwa sababu angalau alhamdulillah viwanja vipi vya kutosha, watu watafanya mazoezi Kidongo Chekundu, watafanya Uhuru, watafanya uwanja wa Taifa, watafanya Karume, wataenda Tegeta, watafanya Chamazi, viwanja vipo vya kutosha, lakini Kampala viwanja vichache, na kutokana na hali ya hewa iliyopo sasa hivi, mvua ni nyingi, ni kwamba viwanja vingi vya nyasi asili vimezidiwa kwa sababu mji kidogo umekaa kwenye mabonde na milima, na viwanja vingi vimejengwa katika maeneo ambayo kidogo ni bondeni, vimejaa maji. Kwa viwanja ambavyo kidogo vinahimili maji kuingia na kutoka ni vya nyasi bandia kama huu, na wengi wanafanya mazoezi hapa, na kutokana na hilo mazingira ndo haya sasa. Unaona Sudani kushoto, Tanzania wabunge kulia, wote wanatumia uwanja huu. Nikiripoti kutoka katika uwanja wa Lugogo Star Times Stadium hapa Kampala, ni Thabit Chumu Zakaria, Azam Sports.
Shukran sana Thabiti Zakaria Chumwi Zaka za kazi, ukiwa hapo Lugogo. Changamoto ya viwanja Kampala, wanajikuta wana ugeni mkubwa kuliko uwezo wa kuwamudu. Hii inaleta picha gani? Maana tunaambiwa kuna timu imelazimika kufanya mazoezi saa 12 asubuhi wakati michezo ni mchana. Wakati mwingine mechi inayokuja unacheza saa 7 alafu mazoezi unafanya saa 12.
Ya, nafikiri timu ambazo zimefanya mazoezi hizi za siku ya leo ni za kucheza kesho. Yaani kufanya yale mazoezi ya mwisho, recovery nini za hapa na pale, ndio maana umesikia Kilimanjaro wamefanya pia mazoezi hapo, Zanzibar walikuwa sehemu nyingine. Nafikiri ni kati ya Kenya, nafikiri itakuwa ni Kenya ndio walofanya hapo kwa sababu Sudan ndio walikuwa wanafanya muda huo.
Ndio alikuwa anafanya pamoja na wabunge,
So far inaonyesha ufinyu ambao wapo nao Uganda na FUFA na Musonye pia ambaye ni katibu wa CECAFA, ilibidi wakae waratibu mfumo mzuri wa kuweka hii michuano.
katibu wa CECAFA.
Ukiangalia kwenye ranks, hii ndio michuano mikubwa kuliko hiyo michuano mingine yoyote inayoendelea ndani ya CECAFA. Kwa hiyo priority ya kwanza ilibidi iwe CECAFA.
Ilibidi iwe CECAFA.
Sidhani kama Sudan wameridhia kufanya nusu uwanja kwa sababu at the end of the day mwalimu anakuja na plani yake, huenda akataka kufanya mazoezi ya mpira mirefu ama
Mipira mirefu, beki akipata apige mbele. Sasa hapa anapigaje?
mazoezi vile vile ya uwanja kamili. Kama tunacheza sasa tunaangalia plan movement wetu, ulikuwa nilikwambia ukimbie pale, unatakiwa ukimbie hivi. Labda wapinzani wetu Kenya ukiwatazama walikuwa wanakimbia hivi, kwa hiyo tunatakiwa tumaki hivi. Lakini at the end of the day pengine kucheza kwao hivi katika nusu ya uwanja kumeenda kuwapelekea mwalimu kutofanya baadhi ya mazoezi muhimu ambayo angeelekeza kiufundi uwanja ukiwa kamili. Subiri tuone, lakini FUFA inabidi muda mwingine wakishirikiana na CECAFA wajue jinsi gani ambavyo wanaweza wakatatua changamoto kama hizi. Sio changamoto nzuri. Hata haitii pia taswira nzuri. Ilikuwa waratibu muda mzuri, pengine hata wabunge wangekuja baadaye ama njia nyingine yoyote ingetumika, lakini kila timu ienjoy kwamba tumekuja kwenye michuano, tumefanya mazoezi, hatujahujumiwa popote. Lakini wanaweza akatoka hiyo na sababu hiyo hiyo, bwana, kuna mchezo wetu muhimu, tukiwa tumepata alama moja, Kwa mchezo muhimu tunacheza dhidi ya Kenya, tutakiwa tufanye mazoezi, hatukuenjoy mazoezi na kuna baadhi ya vitu tukashindwa kuvifundisha. Lakini ndio changamoto ambazo wenzetu wapo nazo, inabidi wajifunze next time wanapoandaa michuano, wajue namna ya kuiratibu na kuihodhi katika nchi yao ili kusitokee malalamiko yoyote.
Lakini nafikiri naam.
Michael, FUFA wameelemewa kwa sababu hili ni swala la FUFA, kwa sababu muandaaji hapa ni chama cha nchi husika.
Naam.
CECAFA wao unamuomba wenyeji, japo na wao walitakiwa kukagua, maana kuna nchi zilinyang'anywa wenyeji kwa sababu walikaguliwa viwanja. Kwa hiyo CECAFA litakuwa na yeye acheze nafasi yake, lakini FUFA kama muandaaji vipi hapo?
Hakufaulu. Naam, nafikiri pia kwa hilo huwezi kukwepa kwamba kuna baadhi ya vitu wamefeli kwa maana ya mazingira, kuandaa viwanja, lakini kuna mvua. Ni sababu zingine ambazo pengine zimesababisha baadhi ya uwanja visitumike.
Zimesababisha watu wote waende sehemu yenye nafuu.
Kwa hiyo kumeonekana kuwa vile ambavyo vinapatikana tu ndivyo ambavyo vingi mtakwenda kufanyia mazoezi. Kwa hiyo kuna upande mwingine unaweza ukawapa ukawalaumu FUFA, lakini kuna upande mwingine ni sababu ambazo pia zinaweza zikawa ziko nje ya uwezo wao.
Alafu wabunge wale.
Na unaweza kuona pia kwa mfano kama sasa hivi Jinja kule kuna mashindano ya wanawake yanaendelea under 17 iko kule Jinja, maana yake ni kwamba wako busy na kule pia. Lakini Kampala walitoka pia nakumbuka pia waliandaa mashindano ya under 20 ambayo Eritrea walifika nusu finali wakatolewa
Under 20 ilikuwa Jinja.
na ile ilikuwa ni Jinja.
Jinja.
Kwa hiyo unaona wako busy, yani walikuwa wako busy sana na hayo mashindano. Kwa hiyo wakati mwingine pia huwezi kukwepa kwamba wameelemewa, yani mambo yamekuwa ni mengi zaidi ya uwezo wao, lakini ndio hivyo, wakati mwingine pia unaona kabisa kwamba pengine sisi tunazungumza hilo, lakini kwa Kampala kama Kampala wao wananufaika kwa sababu wageni ni wengi, na amezungumza hapo mabunge ya Afrika Mashariki, mashindano yanafanyika pale. Maana yake ni kwamba kuna muda ambao pia itabidi wafanye hayo mashindano yao, wamalize, nyie ndo na CECAFA mje mcheze hapo hapo, mazoezi mnafanyia hapo hapo. Kwa hiyo hili haliepukiki la kugawanya uwanja au la kupangiana muda kwamba utakuja. Nakumbuka pia hata nakumbuka ilikuwa ni juzi Hemedi Morocco naye pia alizungumzia akasema tumekuwa na changamoto sehemu ya kufanyia mazoezi tumekosa, tumekuwa na hizo changamoto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinazikumba timu nyingi na si Zanzibar peke yake, na kama leo unaona pia hapo imetokea Sudani wanafanya mazoezi nusu uwanja. Kuna baadhi ya program za mwalimu haziwezi kufanyika kwa sababu ya eneo la kuchezea. Kwa hiyo ndio changamoto. Nafikiri muda mwingine wanaweza wakaandaa mapema au hata kuangalia yafanyike muda gani, kwa sababu hichi ni kipindi cha mvua, ni kipindi ambacho walikuwa wanajua kabisa kwamba saa hizi Kampala ina mvua. Kwa hiyo next time labda pengine wanaweza wakafanya kipindi ambacho hakuna mvua ili isaidie kupata yale maeneo mengine ambayo yameshindikana katika kipindi hichi.
Au yasiingiliane na ratiba ya michuano mingine kama hii ya wabunge.
Naam, vitu kama hivyo.
Haya, nikueleze tu kwamba kuna vitu vingine haviepukiki na vinaitwa majanga ya asili. Natural disaster. Nadhani nitakuwa nimeeleweka nikisema hivyo. Mvua, kimbunga, kiangazi, yani vitu ambavyo vikija hakuna mbadala wake, yani ndio vimeshatokea hivyo. Mafuriko, yani ni vitu ambavyo vimeshatokea, vikitokea hakuna namna ya kuzuia. Sasa mvua inanyesha, unafanyaje? Viwanja vimejaa maji. Kuna michuano ya wabunge pale pale CECAFA, lakini iko hapo hapo, nchi 8 zimeenda pale, maana jumla ya CECAFA ziko nchi 9, kundi A timu 5, kundi B timu 4, lakini kwa sababu mwenyeji yupo ukimtoa, kuna nchi 8 zimekwenda pale, jumlisha nchi nyingine ambazo za wawakilishi wale wabunge. Kwa kidogo Kampala, kama ambavyo wamesema Thabiti Zakaria, ni kwamba Kampala imelemewa na kwa sababu viwanja vimejaa maji kutokana na majira yenyewe haya na mvua hizi ambazo hata huku Tanzania tunaona kwamba zinapiga kweli kweli, basi wanalazimika kukutana kwenye kiwanja kimoja kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kenya bingwa mtetezi amecheza mchezo mmoja, kesho anacheza na Sudani, lakini tunaona anakwenda kutetea ubingwa kwa sababu pamoja na kushinda dhidi ya Kilimanjaro Stars, lakini namna alivyocheza kule msimu uliopita mwaka juzi 2017 wakati wenyewe wameandaa, kasi sio ile ambayo tuliona, kwa sababu akina Kahata wameshaondoka, kina nani?
Haina maana kwamba kina Kahata wameondoka, lakini kiundani zaidi nafikiri Kenya hule ni mchezo wa kwanza ambao walicheza, pengine walikuwa wanatafuta njia ya kuelekea katika mchezo mwingine. Unarudi kuitazama Somalia katika mchezo wa kwanza ambao walicheza na Djibouti, though walipata sare na wakaondoka na alama moja, lakini ukienda kuangalia in terms of performance wise, yani timu ilivyocheza huku kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Djibouti ambao kiviwango walikuwa wanalingana, na ukienda kutazama na kiwango ambacho wamekionyesha dhidi ya timu ngumu ya Uganda, Unaona Somalia walicheza vizuri leo. Pengine kuna kitu ambacho mwalimu alikuwa anakitafuta kuelekea katika ule mchezo, akawa amepata kitu fulani hivi, ikawa wanaongeza kitu katika mchezo unaofuata. Mchezo wa kwanza sio vigumu sana kwenda, si rahisi sana kuijudge performance ya timu katika michuano mizima. Yaani mchezo wa kwanza haimaanishi kwamba timu itaperform katika hiyo michuano kwa muda wote. Kwa hiyo tusubiri tuone katika mchezo wao wa kesho dhidi ya Sudan, lakini bado naamini ukitaja katika timu ambazo tatu ambazo zina nafasi ya kuwa mabingwa, Kenya nao wamo. Yaani Kenya huwezi kuwaondoa, wapo vizuri, wamekuja katika njia ambayo wanaamini wanaweza wakatafuta kitu. Performance yao dhidi ya Kilimanjaro, tusiwadharau hivyo Kilimanjaro, tulikuwa tuna timu nzuri. Ndio maana pia ukaona walikuwa na ugumu wa kuondoka na alama tatu. Naamini kesho watakutana pia na mchezo mwingine mgumu ambao unaenda kumaanisha kitu, lakini still naamini Kenya wana nafasi ya kuwa mabingwa katika hii michuano kwa mara nyingine tena.
Sudani tumeona walivyofanya comeback yao jioni kabisa, wakati Zanzibar wanajiona kwamba wao ndio wanakwenda sasa kuongoza kundi, lakini ghafla upepo ukabadilika, wakaanza kuchanganya. Inawezekana ni hali ya hewa, kwa sababu Sudani kuna joto na wakati huu Uganda kuna baridi, ili walazimu mwili kuchukua muda mrefu sana kuchanganya. Pengine ndo wakaanza kucheza soka lao, kwa hiyo tuwategemee wakiwa wa moto zaidi wakitakapocheza na Kenya.
Hiyo inaweza kuwa ni sababu mojawapo, kwa sababu moja kati ya changamoto ambazo wanakutana nazo hizi timu ni hali ya hewa. Yaani mwili kuweza kuzoea hali ya hewa ya sehemu husika. Hiyo nayo pia huwa inakuwa ni changamoto. Sudani kuna joto sana. Unapokwenda Kampala kipindi hichi kuna baridi, kuna mvua mvua. Kwa hiyo mchezaji kuchukua ama kuingia kuzoea ile hali ya hewa kidogo huwa inakuwa ni changamoto. Lakini ukiangalia mchezo wao dhidi ya Zanzibar ulikuwa ni mchezo ambao binafsi niliona kama waliingia kwa sababu ya kile ambacho Zanzibar walikifanya kule Kenya. Yaani walikuwa bado wana hofu kwamba tunacheza na timu ambayo ilienda kucheza fainali. Ni timu ambayo ukizungumzia CECAFA iliyopita walikuwa bora, moja kati ya timu bora ilikuwa ni Zanzibar. Kwa hiyo baadaye, baada ya kuona kabisa kwamba kumbe tunaweza tukapambana, kumbe tunaweza tukaendelea kuweza kupambana, kuweza kupata matokeo, ndipo ambako wakaanza kucheza. Kwa sababu mwanzoni walikuwa kama wanahofia kucheza, walikuwa kama bado wanatahadhari hivi. Lakini baadaye, na kikubwa baada ya kuingia Montasil, yule mchezaji ambaye kwa jezi namba 3, akapushi timu ikaanza kuwa na kasi. Wakaanza kutengeneza nafasi, na baadaye alikuja akafunga goli ambalo kimsingi ni uwezo wake binafsi na juhudi zake binafsi ambao aliweza kufunga. Lakini bado ni mapema kusema kwamba watakuwa katika ubora huo dhidi ya Kenya. Lakini kwa Kenya nao pia mechi yao ya kwanza wamecheza, wameshinda dhidi ya Kilimanjaro Stars, bado hawakuwa bora na ubora ule. Inawezekana performance ya chini ya Kilimanjaro Stars ndio iliwafanya wao pia wakaonekana kwamba ni bora, kwa sababu waliondoka na matokeo mwisho wa siku. Lakini bado hawajashawishi sana kusema kwamba hawa ndio mabingwa watetezi na ni tishio. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea mchezo dhidi ya Sudan.
Kwa mpaka siku ya leo, michezo ya leo inachezwa ikiwa ni mzunguko wa pili kwa kundi A. Mchezaji mwenye magoli mengi ana magoli mawili,
Allan Okello.
Allan Okello, yote kayapata kwenye mchezo mmoja, na ndio mchezaji wa Uganda anaocheza ndani ambao watu wanamuona huyu sasa ndo anakwenda kuwafuata akina Farukumia huko nje, wakina Okwi, kwamba wanategemea muda wowote huyu mchezaji atakwenda Ulaya pengine kucheza. Ndio kasi yake imeanzia hapa, watu wategemee makubwa kutoka kwa Allan Okello.
Ya, ukitaja miongoni mwa wachezaji ambao ni promising katika hii michuano, utamtaja pia kijana ambaye anachezea timu ya Uganda Allan Okello, lakini pia ni uwanja ambao amezoea kuchezea Lugogo kama ni mchezaji halali wa KCCA. Ni miongoni mwa wachezaji ambao Waganda wanamuimba, wanaamini ni miongoni mwa vipaji vichache ambavyo wapo navyo na vinaweza vikawasaidia kwa miaka ya baadaye, na bahati nzuri anapata mwendelezo mzuri kutoka kwa mwalimu wa Uganda, lakini hata kutoka kwa klabu yake KCCA, kwa sababu wanamwamini, wanamuona ni miongoni mwa mchezaji ambaye ni mzuri. Kwa hiyo wanachotaka ni kumuendeleza, kwa sababu unajua sasa hivi talent kupatikana ni vigumu sana. Sasa ukimwona mchezaji angalau kidogo ana vinasaba ya kumuona kwamba ana kipaji na ana kitu, unatakiwa utumie muda mwingi sana kumuendeleza ili asije akapotea. The same sisi tunavyojivunia kuwa na Kevin John, mpaka sasa hivi tunamuona yupo nje, yupo Uingereza anaendelea na masomo pamoja na mwendelezo wake wa kisoka. Ndivyo ambavyo Waganda wanajivunia kwa Allan Okello. Wanaamini kama si msimu huu basi msimu ujao ama msimu wa kesho kutwa anaweza akaondoka Uganda akaenda mataifa nje, na lengo lao kumuona anaondoka anaenda katika miongoni mwa akademi bora. Sasa hii michuano Sio kwamba ni michuano tu inafanyika, naamini kuna macho ya mawakala na maskauti mbalimbali wanaitazama hii michuano. Huenda ikamuuza Allan Okello kwa sababu akicheza ndani ya KCCA watu asilimia kubwa atakaomuona ni watu wa Uganda na wachache wa sehemu nyingine. Lakini akicheza dhidi ya Tanzania, akicheza dhidi ya Kenya, anapocheza dhidi ya Zanzibar, anacheza dhidi ya Eritrea na timu nyingine zote kwenye hii michuano zinaunganisha mataifa 9. Kuna uwezekano watu wengi wakamuona na wakawa njia ya Allan Okello kutoka hapo alipo akaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo naamini kuna kitu anakifikiria na huenda akafanikiwa kwenye hii michuano. Naamini kuna mengi ya kuyaona kutoka katika kijana huyu. Mchezo uliopita kucheza vizuri sana, alikosa baadhi ya nafasi, lakini mchezo huu amerudi, amerekebisha makosa ambayo ameyafanya. Tutegemee kumuona akifanya vizuri zaidi katika michezo inayofuata.
Na unajua moja kati ya faida za timu zile za vijana, Okello alishaonekana tangu kwenye timu za vijana anafanya vizuri.
Ndio.
Shida kubwa ambayo anaipata ni kwa sababu timu ya Uganda ya watu wazima ile ya wakubwa imeenea, kwa hiyo hapati nafasi ya kuweza kucheza. Lakini ukiangalia KCCA amekuwa akicheza kwenye mechi za vilabu Afrika, amekuwa akianza kwenye timu ya Uganda kama hivi sasa hivi anaonekana yeye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanapewa nafasi kubwa sana, na ni mchezaji ambaye ukiangalia mkataba wake unaenda mwishoni. Mkataba wake unaenda mwishoni, lakini pia kuna siku nilikuwa namsikia kocha wake wa klabu Mike Mutebi alikuwa anasema kwamba wao wanafikiria Okello ni mchezaji wa kwenda kucheza nje ya nchi, nje ya bara la Afrika, na hata kama ni Afrika basi kwenye vilabu vya kaskazini. Na ni mchezaji ambaye tayari ameshapelekwa kwenye baadhi ya vilabu kule barani Ulaya, amekwenda kufanya majaribio, ingawa bado kwa wao KCCA ni kama vile ile pesa ambayo wao wanaitaka kwa Allan Okello haijatimia, kwa sababu nakumbuka kuna klabu moja hapa nchini iliwahi kwenda kuulizia bei yake, wakaambiwa dola 800,000. Kwa hiyo alivyoambiwa dola 800,000, naam, walikuwa tu wanataka kumuuza na yani wanaamini kabisa pengine walikuwa wanaweza kupata pesa zaidi ya hiyo, lakini hiyo ni kauli ya kwamba hatumuuzi, kwa sababu wakaambiwa dola 800,000.
Walikuwa hawataki tu kumuuza.
Baada ya kuambiwa dola 800,000 basi ikabidi wakaona sasa hii ni gharama zimekuwa ni za juu zaidi. Kwa hiyo hata KCCA wao jicho lao liko kwa Okello kwamba ndo mchezaji ambaye anaweza akawanufaisha na mkataba wake unaenda mwishoni. Kwa hiyo nafikiri hapa katikati wanaweza kumuongeza mkataba ili kuendelea kumlinda, au wanaweza wakafanya biashara kabla mkataba haujaisha kabisa.
Una la kuongezea kwa Okello kutokana na namna alivyofunga magoli yake leo? Maana sio kafunga tu magoli mawili, lakini kayafungaje kwa namna ulivyotazama, maana alikuwa ni mishuti ambao hutegemei kutoka kwenye mguu kama wa Okello.
Maana halisi ya kipaji. Yaani kilichokiona kwa Okello leo ni maana halisi ya mchezaji mwenye kipaji na maana halisi ya mchezaji ambaye mzuri. Yaani hamna jinsi ya kumzungumzia. Magoli yake aliyofunga leo yanazungumza alivyo. Na anaonekana analelewa katika misingi bora. Yaani zile movement zake, angalia magoli ambayo amefunga, angalia goli ambalo amefunga. Unasema ukitoka katika engo ambayo ameingia ukiwa inverted, akitokea upande wa kulia anaingia, unatafuta upande mwingine, yani upigi huku upande uliopo unatafuta upande mwingine, anatafuta engo, na ndivyo ambavyo alikuwa anaingia.
Kulia.
Unaona anaingia anaitafuta far post katika engo nyingine, kwa sababu obvious goalkeeper atakuwa amekaa katika hii engo ya mwanzo, na ndio principles za goalkeeping, anaenda katika engo nyingine. Obvious hicho ni kitu ambacho mchezaji anafunzwa. Sasa upokeaji wake na kukiingiza ndani ya uwanja akaenda akakipractice na umri ambao upo nao, huwezi kutegemea mchezaji kijana anaweza kuscore magoli kama haya. Kwa hiyo anachokifanya Okello ni maana halisi ya mchezaji mwenye kipaji.
Shukran sana Rashid Seif, asante sana Michael Johnson Nguli. Nikombe radhi tu kidogo, kumetokea hitilafu kidogo tu kwamba ile interview ambayo ilikuwa ije kuhusiana na Zanzibar Heroes haitakuwepo, na nikueleze tu kwamba Makame pamoja na Abdalla Kheri Sebo walionekana wameumia mazoezini, wakakaa pembeni, hawakumaliza mazoezi na wenzao. Kwa taarifa zaidi tutawajuza kesho saa 7 wakati tunaanza build up hapa za michuano ya CECAFA, kama wanaweza wakawepo kwenye mchezo wa saa 10 ama la. Lakini hao ndio ripoti ambayo ilikuwa ni kuonyesha kwamba wao wamepata injury kidogo. Lakini tofauti na hapo, mpaka kesho kwenye michezo hiyo miwili, kumbuka tu kwamba kesho Sudani watakuwa wanacheza na Kenya mapema na baadaye Tanzania Bara watacheza na Zanzibar. Mpaka kesho muda na wakati kama wa leo, kwaheri kwa sasa.